Leo nataka tupige stori kuhusu ubaba. Naam, sio wanaume bali ubaba. Ubaba ni safari inayohitaji ujasiri, moyo na upendo. Ni njia inayowapeleka wanadamu kwenye kina cha nafsi zao na kuwalazimisha kukabiliana na kutojiamini na mashaka yao wenyewe. Lakini pia ni safari inayowapa thawabu ya hisia yenye kusudi. Ubaba ni mali, ubaba ni utimilifu. Baba lazima awe mwanaume. Kuwa baba ni tukio la kubadilisha maisha, ni furaha yenye wajibu mzito. Kuwa baba ni wakati ambao huwapa changamoto wanaume kuangalia upya maadili yao, vipaumbele vyao na hisia zao katika jamii. Ubaba si tu kuwa na watoto wa kibaiolojia, ni juu ya uchunguzi na kujitolea. Inahitaji ujasiri kuweka familia yako kwanza, kutanguliza mahitaji yao juu ya tamaa yako mwenyewe. Ubaba unataka kutokuwa na ubinafsi, ila kujitolea kwa ajili yao, kuweka mahitaji yao mbele ya kwako mwenyewe. Ubaba si tu kuhusu kuhudumia familia yako, ni kuwepo katika maisha yao, ni kuhusika katika mapambano na ushindi wao wa kila siku, ni kuwa kielelezo na chanzo cha mwongozo wa maisha yao. Ubaba sio tu kuwa na nguvu na mkali mkali, ni juu ya kuwa na hisia na familia yako, ni juu ya kuonesha watoto wako kwamba ni sawa kukosa, ni sawa kupata, ila kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kuwa baba anayewajibika ni kujitolea kuishi maisha ya familia yako zaidi kuliko maisha yako. Inahitaji ujasiri, uvumilivu na kutokuwa na ubinafsi ili kuwa toleo bora kwako mwenyewe kwa familia yako. Ubaba sio tu kuwa mfano wa kuigwa, bali pia kuwa kiongozi na mtumishi. Ni juu ya kutanguliza mahitaji ya familia yako kabla ya kwako na kuwahudumia kwa upendo na huruma. Ubaba ni kuwa mpole na kujua kulea. Ni juu ya kuwaonesha watoto wako kwamba upendo na wema vina umuhimu sawa na nguvu na ujasiri. Ubaba sio tu kuwa mtoaji, lakini pia kuwa mlinzi. Ni juu ya kulinda familia yako kutokana na madhara na kuwakinga kutokana na hatari za maisha. Ubaba sio tu kuwa mwalimu, bali pia kuwa mwanafunzi. Ni juu ya kujifunza kutoka kwa watoto wako na kukua pamoja nao kwenye maisha ya kila siku. Ni wasalimu wanaume wote wa kweli ambao wamefanya chaguo la kuwa baba kamili. Nyinyi ni watu kamili. Mimi naitwa Spesho Kabwanga.